Ajali ya anga iliyohusisha ndege mbili ndogo kusini mwa jimbo la Arizona nchini Marekani imesababisha vifo vya watu wawili papo hapo, mamlaka zimethibitisha. Shirika la habari la Associated Press liliripoti jana Jumatano kuwa wachunguzi wa usalama wa anga nchini humo walisema kila ndege ilikuwa na abiria wawili zilipogongana karibu na uwanja wa ndege wa mkoa wa Marana, Tucson nchini humo. Taarifa ya awali ya uchunguzi wa tukio hilo ya Bodi ya Kitaifa ya Usalama wa Usafiri wa Anga NTSB, ndege moja iliweza kutua salama lakini nyingine ilianguka karibu na njia ya kurukia kisha kuwaka moto. Taarifa ya ndege moja kutua huku nyingine kuteketea kwa moto ilibainika kabla ya wachunguzi kufika eneo la tukio. Idara ya polisi ya Marana imethibitisha vifo vya watu wawili baada ya kufika eneo la ajali hiyo. Pia shirika la habari la Associated Press lilituma ujumbe wa msemaji wa polisi kutafuta maelezo zaidi kuhusu tukio hilo. Katika ajali nyingine iliyotokea wiki iliyopita huko Arizona, rubani mmoja kati ya wawili alifariki wakati ndege binafsi inayomilikiwa na mwimbaji Motley Crue, Vince Neil, ilipotoka nje ya njia ya kurukia katika uwanja wa ndege wa Scottsdale kisha kugongana na ndege nyingine ya kibiashara. Matukio ya ajali za ndege hizo nchini Marekani ni mwendelezo wa ajali za ndege nchini humo, ambapo mwezi uliopita pekee majanga manne makubwa ya anga yameripotiwa kaskazini mwa Marekani. Tukio la kushtua zaidi lililohusisha ndege ni lile lililotokea mwishoni mwa Januari na kuhusisha ndege ya abiria ya shirika la Marekani, yani American Airlines, dhidi ya helikopta ya kijeshi ya Marekani ya Black Hawk. Katika ajali hiyo, watu wote 67 waliokuwa abiria wa ndege ya American Airlines walikufa baada ya helikopta ya jeshi la Marekani kugongana nayo jijini Washington DC. Pia wanajeshi wawili waliokuwa mafunzoni nchini humo katika helikopta hiyo ya jeshi nao walifariki papo hapo na kuifanya ajali hiyo kuwa mbaya zaidi nchini Marekani tangu mwaka 2001. Siku moja baadaye, ndege ya matibabu iliyokuwa na mgonjwa mtoto, mama yake na watu wengine wanne ilianguka katika kitongoji cha Philadelphia nchini Marekani Januari 31 mwaka huu kisha kulipuka moto ulioharibu nyumba kadhaa katika eneo hilo. Ajali hiyo iliua watu saba wakiwemo wote waliokuwa ndani ya ndege hiyo na kujeruhi wengine 19. Uwanja wa ndege wa Marana una njia mbili za kurukia zinazotokana au zinazopakatana, lakini haufanyi kazi na mnara wa kudhibitia ndege. Mradi wa mamilioni ya dola wa kujenga mnara huo ulikuwa unaendelea, lakini ucheleweshaji uliosababishwa na janga la Uviko 19 ulisababisha ujenzi kusogezwa mbele. Kila mwaka makumi ya maelfu ya ndege hutua na kupaa kutoka katika uwanja huo wa ndege. Tukio la hivi karibuni lilihusisha ndege ya shirika la Delta iliyokuwa na abiria takriban 76 na wahudumu wanne wakiwemo marubani. Ndege hiyo aina ya CRJ-900 ilipinduka juu chini wakati wa kutua katika njia yake jijini Toronto nchini Canada. Ajali ya ndege hiyo iliyokuwa ikitokea nchini Marekani kwenda Canada inatajwa kuwa mbaya na ya ndege ya abiria eneo la Alaska. Mbali na ajali hizo, ajali nyingine ambayo haitasahaulika na iliyotokea nje ya Marekani ni ya shirika la Jeju Airlines la nchini Korea Kusini, ambapo ndege hiyo ilikuwa ikitokea Bangkok, Thailand kwenda Muan nchini Korea Kusini na ilipata ajali na kusababisha vifo vya watu 179 huku wawili pekee wakinusurika. Miongoni mwa walionusurika katika ajali hiyo iliyotokea Desemba 29, 2024 ni wahudumu wa ndege waliokuwa eneo la mkia wa ndege hiyo, huku ripoti ya awali ya uchunguzi wa tukio hilo ikibaini kuwa ajali hiyo ilichangiwa na ndege pori walioingia kwenye injini na kusababisha hitilafu kwenye gia ya kutua. Uchunguzi wa kina wa tukio hilo unaendelea ukihusisha maofisa na watafiti kutoka Korea Kusini na Marekani, ambapo kinachoendelea ni ufuatiliaji wa taarifa zinazochotwa kwenye sanduku la mawasiliano ya ndege maarufu kama black box la ndege hiyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na habari mbalimbali ulimwenguni. Jina langu ni Mgongo Kaitira.